Kwanza tuanzie hapo, msimu ukimalizika, next season, TFF kupitia bodi ya ligi wanatakiwa wajeje waingie ingieje, ili pengine changamoto kama hizi zisije zikajirejea tena. Maanake pia hata hiyo Juni 15 hatima yao hawaijui kama bodi. Of course kuzungumza inaweza kuwa ni rahisi, lakini ni lazima wanajikaza ili haliwalazi vizuri. Mimi naamini haliwalazi vizuri, hawapati usingizi mnono, ni kujikaza tu bodi.
Yaani kwamba bodi ya ligi wanakosa usingizi.
Hailali, hailali. Wewe unafikiri kati ya bodi ya ligi na Yanga nani ka relax kwenye hili?
Mi nafikiri alirelax ni bodi.
Yanga ka relax. Yaani Yanga,
No, kwa sababu bodi ya ligi hajaandika vitu tofauti tofauti, kwa sababu yeye hajatengeneza ya t-shirt.
kwani Yanga kapindisha wapi? Yanga toka kasema achezi, msimamo wake ni huo huo.
Lakini kila siku ana update, hatuchezi mara hatuchezi ng'o, hatuchezi hatuchezi ng'o.
Ni msisitizo wa yeye hachezi kabisa.
Kwani bodi ya ligi amesisitiza nini tangia alipopanga ratiba?
Yaani ni kila mtu kasimama na msimamo wake na kuamini anachoamini yeye.
Ndio maana nakwambia kurelax, ukiniambia nani ka relax nakwambia bodi, kwa sababu bodi hajatengeneza update.
Ndio.
Yaani ni jana tu nimeona kwamba, je, unaikumbuka namba 184? Hiyo ndo posti ambayo ilipostiwa na bodi ya ligi ambayo inashabihiana na mchezo wa Kariakoo Dabi.
Ndio.
Sababu mchezo wa Kariakoo Dabi wa tarehe 8 mwezi Machi ulikuwa ni mchezo namba 184 ambao kwenye kupitia peji ya bodi ya ligi waliandika tu hivyo hiyo huo ujumbe kwamba
Ndio. Of course, yeah. Kama kaswali tu kwenda kwa msikilizaji, kwa msomaji.
sasa hivi ukiingia kwenye peji ya bodi ya ligi kipo kile kimeandikwa hivyo hivyo.
Je, unaukumbuka mchezo nambari 184?
Makoa kwanza mimi
Mimi of course sina shaka na wewe na kuamini, lakini
hasa mimi sitaki useme, kaangalie hii hapa.
ndio.
Si hapa.
Ngoja tu nichukue simu yako hapa hapa.
Wewe umeona hiyo?
Unaikumbuka namba 184? Tena imeandikwa vizuri kabisa, ni kama zile 3D za uwanjani ambazo huwa zinatoa matangazo kwenye screen.
Yaani ni kama vile tangazo la pale la Benjamin Mkapa kwenye zile LD au pale Azam Complex kwenye yale mabango ya pembeni ya uwanja kwenye pitch wameandika unakumbuka namba 184.
3LD zile. Ndio.
Kwa mtu wa mpira anaweza kachukua labda namba sio labda namba ya nini, lakini namba ya mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo sisi tunaikumbuka.
Ndio.
Ukienda kwenye comment mashabiki, hii page ina comment 1206.
Hiyo posti ina comment
Hiyo posti 1206.
na likes.
Like sijaziona hapa, ziko nyingi kweli kweli, ziko nyingi sana.
Okay.
Lakini comment ziko nyingi, lakini katika comment nyingi ni za mashabiki wa Simba na Yanga.
Mimi nimekupa idhini, sio zote.
Nizisome comment
Yaani jaribu kama vile tunavyosoma message za wasikilizaji, sasa soma comment
Kwenye page ya bodi ya ligi.
kwenye page ya bodi ya ligi. Watu wanakumbuka au wanasemaje?
Okay.
Tuone.
Kuna hii post hii
Wape na majina yao leo tunawataja.
huyu anaitwa Slim Studi.
Ndio.
Anasema huo ni mchezo namba 184 ambao ni Yanga ni mwenyeji dhidi ya Simba, utachezwa baada ya Almas Kasongo na Steven Mguto kung'atuka.
Ndio. Okay. Wa Yanga huyo, hatuendelee.
Huyu kaandika hivyo, lakini wakati ameandika hiyo comment huyu jamaa ambaye ni Slim underscore Studi, kuna watu kama 65, 62 walishuka pale ku comment ile page yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine wanacheka, wengine wanamwambia hivi, hamna kujiuzuru hata mmoja, hamieni Rwanda. Kuna mwingine huyu anaitwa Prosper Leonia.
Ndio.
Mwingine anasema kwamba hang'atuki mtu mzee, akacheka sana na akamaliza, hamtafanya kitu chochote.
Ndio.
Huyu anaitwa Maputo 392. Mwingine pia anasema kwamba hiyo ni namba ya maajabu. Msimu huu TFF hamtokaa mkasahau hiyo namba.
Umeona sasa yale nimekwambia, hawalali.
Na ndio itakuwa namba, anasema na ndio itakuwa namba ya ukombozi wa mpira wa Tanzania. Huyu anaitwa Dickson Engineer ambaye watu walishuka pia pale chini, watu kama comment 15 wakawa na replay wanateta naye pale.
Wakiteremka naye ndio.
Mwingine anasema, yeye anaitwa Amos Marwa, anasema kwamba kama Yanga ndio walisababisha dabi isichezwe, mbona hawajawajibishwa?
Ndio. Ndio.
Hamuoni kuwa kucheza dabi Simba wanaonewa? Na kama Simba alisababisha dabi isichezwe bila sababu, hamuoni kama Yanga ataonewa? Na kama bodi ya ligi ndo walisababisha, Mbona hawajajiuzuru? Kama kulikuwa na viashiria vya uhalifu, mbona hatukuona ripoti ya polisi? Watu wote wangeungana kwenye hili, tungemjua anayetuharibia mpira wetu wa Tanzania.
Kwenye komenti yake ukajenga hoja nyingi kweli.
Kuna watu wanne pia wamefuata hapa chini, wame comment, ni wengi kweli. Huyu anasema kwamba huyu anaitwa Aristedi 8 Bwai. Anasema kwamba ni namba ya ukombozi wa mpira wa nchi yetu.
Basi zinatosha. Zinatosha.
Mwingine anaitwa Sekeli_Junior anasema tutakuwa Rwanda. Ziko nyingi.
Unajua kuna wakati ndio maana nimekuambia, ndio maana nimetamani kwanza unijibu ili swali langu, alafu sasa nianze kukuuliza walau maswali yangu. Baada ya Juni 15, maana Juni 15 hakutokuwa tena kuna tarehe ya dabi nyingine.
Sema
Aidha Yanga awajibishwe kwa kutopeleka timu au mechi ichezwe.
hakuna. Au mechi ichezwe.
Ni mambo ni mawili tu. Lakini lazima TFF katika hili limewanyima usingizi. Hilo lazima tuseme ukweli, bodi ya ligi hili linawatesa. Watajikaza tu kisabuni kiume kwa sababu wao ndio mamlaka.
Sasa litawatesaje? Linawatesaje bodi?
Wewe hawa washikadau Yanga na Simba washikadau bro, hawa wanaweza wakakufanya kama chapati mtu mzima wakakugeuza unavyotaka.
Ni kweli mimi nataka kujua sasa wao wanateseka vipi bodi? Yaani nataka kujua in how way wanateseka bodi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona Simba alivyoondoka kwenye fainali ya CRDB Federation. Haikuwa lengo la Simba kuwa hivyo, hilo nieleweke. Simba kafungwa na Singida kwa uwezo kabisa wa Singida. Lakini wapo baadhi ya mashabiki wa Simba waliofurahi. Sababu na wenyewe unajua kulikuwa kuna scenario inatengenezwa. Unajua watu walishaamini before kwamba eti Simba Yanga hawezi kumwepuka Simba kwa sababu ni kama maji. Utakutana naye kwenye chakula, utakutana naye bafuni, utamfulia nguo kwa sababu utamkwepa NBC, utaenda kukutana naye wapi? CRDB. Wengi waliamini hivyo kwamba Simba na Yanga kule lazima wakutane, kwa sababu ni mpira wa miguu. Simba katolewa na Singida. Tuko pamoja? Ina maana Simba hakutani tena na Yanga kama Yanga hatopeleka nini timu Juni 15. Ina maana automatically hawa wawili wamekwepana na hawatokutana tena kwa msimu huu, zaidi ile mechi ambayo Kijili alijiweka. Umeelewa? Sasa hili ambalo wengi walitamani waione mechi ya Simba na Yanga, wamewakosa kote kote na wamewakosa.
Hawajawakosa.
Sasa
Kwani tarehe 15 imefika?
ndio maana nakwambia hivi, katika hili utanielewa vizuri, kati ya Yanga Sports Club na bodi ya ligi, Yanga amerelax sana na confidence. Yaani bodi ya ligi sisemi hana confidence, anaongea kama mkuu wa mamlaka. Lakini Yanga unajua siku zote mtoto hawezi kuwa mkubwa mbele ya mzazi. Lakini Yanga amepata ukiburi na ujeuri wapi? Ni kwa sababu labda ya ukongwe wake huu, yeye kuzaliwa 35. Na ndo nakwambia wengi wamekuja wameikuta Yanga, watakufa, wataiacha, watastaafu, wataiacha.
Yeah.
Yanga hatuchezi. Unaona, ili kuwavuruga kabisa bodi ya ligi. Wanakwambia tena hiyo Juni 15 wao ratiba yao inasoma watakuwa Rwanda. Huu ni utovu wa nidhamu uliokithiri. Of course, umeona ndio.
Sasa kwenye maelezo yako yote nataka kujua bodi ya ligi wao hawajarelax wapi? Yaani nataka kujua maelezo yako yote.
Inawaumiza kichwa. Unajua kuna, ngoja nikwambie kitu.
No. No.
Bodi ya ligi wanasema mpaka sasa hivi hakuna taarifa yote ambayo inasema Yanga hachezi, si ndio?
Hawana taarifa hiyo na wao wamepanga ratiba ya bodi.
Na Yanga hawajapeleka. Kwa hiyo wenyewe wanaendelea na utaratibu wao.
Sasa hajarelax wapi?
Kama Yanga anaendelea kuleta kiburi, mara nitakuwa Rwanda, mara sichezi, magari 50 hatuchezi ng'o.
Kwani hayo maneno ya Yanga yapo kwenye ofisi za bodi ya ligi.
Ndio. Wanaweza wasipeleki, kwani lazima hatuchezi? Tushasema hatuchezi, hatuchezi.
Sasa uchezi taarifa si unatakiwa upeleke rasmi sasa.
Kwani naweza nikasema anacheza na nisije pia.
Ngoja nikwambie, huu mpira hauendeshwi na watu wasiojua, watu wasiokuwa na akili.
Ndio.
Ni watu wenye weledi, watu wana falsafa za mpira, watu wanajua kanuni ambazo zimewekwa na hivi vilabu ambazo zinatekelezwa na bodi ya ligi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wewe umesema hauchezi, unaandika mabango barabarani, nimemwacha mke wangu, hujamwandikia taraka.
Ndio.
Maana yake ni nini?
Lakini kama unajua, ngoja.
Unanielewa hapo? Unasema nilimwacha mke wangu, simtaki tena. Unachukua kispika unatembea nacho barabarani, si ndio? Mimi mke wangu simtaki tena, nimemwacha na lakini bado unakula chakula chake anachopika.
Ni sehemu ya talaka.
No. No, talaka iko hivyo.
Ngoja nikwambie.
Talaka iko hivyo.
Ngoja nikwambie. Tendo cha kusema tu bana wewe sio mke wangu. Ushampa talaka.
Hapana. Hapana. Talaka iko hivyo.
Karatasi ni uthibitisho tu.
Ndio hicho sasa kinachotakiwa.
Sababu ipo imani ambayo usipoonana hata na mke wako miezi mitatu na hamjagombana wala nini, automatically hamna ndoa.
Lakini huyu mwanamke akidai kwamba huyu ni mume wangu,
Kwani umempa talaka? Of course, kwa sababu talaka ni kiashirio, uthibitisho.
umempa talaka, ndio uthibitisho. Yaani hiyo talaka ni uthibitisho kwamba mimi na huyu sio tena.
Mi sitoi talaka, lakini wewe sio mke wangu.
Sasa wewe hutoi talaka kwa maana gani? Unampenda mkeo. Yaani ukiona mke wako hutaki kumpa talaka, ujue wewe unampenda.
Ndio.
Kama umpendi, mpe talaka akafanye maisha yake mengine.
Na kuonyesha jeuri, sitoi talaka na siji kwako, sipigi story na wewe.
Wewe ndo mkorofi sasa, sababu unamnyima haki yake ya msingi. Akikupeleka kwenye mamlaka husika, si ndio? Unapaswa kujibu. Unapaswa kujibu kwa sababu unamnyima haki yake ya msingi. Wewe umesema humtaki, mpe talaka kaendelee na maisha yake.
Talaka ni haki ya msingi?
Yes, kwa mwanamke ni haki ya msingi.
Talaka ni haki ya msingi. Sio haki ya msingi.
Umeshatangaza humtaki.
Sio.
Maana nisikilize Makoa, umeshamwambia humtaki, alafu unaendelea kumng'ang'ania wa nini?
Ndio, Ndio.
Yaani umeshasema bwana mimi simtaki.
Ndio.
Mke wako anamwambia sasa umesema unitaki, nipe talaka. Haumpi. Maana yake nini?
Haki ya msingi ya mke, haki ya msingi ya mke ni haki yake ya ndoa, sio talaka. Talaka sio haki ya msingi.
Umeshatangaza kwa watu humtaki sasa.
Talaka hicho kitendo hata Mungu akitaki.
Sawa. Lakini wewe ushasema humtaki. Kwani yeye ametaka asema yeye sikutaki?
Sikutaki tu, sikutaki.
Mpe talaka sasa akathibitishe. Tulifunga naye ndoa.
Inategemea tumeachanaje. Mimi nimekuja nyumbani, nimekukuta nyumbani kwangu upo na mtu mwingine. Alafu mimi nakulia mikausho tu, sina story na wewe.
Sasa hapo hujamwacha. Hapo una kisirani chako.
Nikitoka natoka nachukua zangu panga na noa, alafu nalitupa uvunguni, simpigi mtu wala sisemi chochote.
Sasa hayo mambo mengine ya ajabu.
Utaondoka mwenyewe.
Hayo mambo mengine ya ajabu.
Tarehe 27 ya mwezi wa 6 tutakuwa na ibada ya mkesha wa chuma hunoa chuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mkesha ambao ni wa kihistoria, na siku hiyo tutakuwa na ibada maalum.
Amen. Yes.
Tagawa vifaa vya kiroho bure kabisa. Sema amen ya radi. Na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya shukurani kwamba Mungu amekuvusha mpaka mwezi wa 6. Hakuna chochote kilichokukuta hapo njiani. Zaidi ya yote ni maadui zako wamenyooshwa na wakanyooka. Wote tutakuwa na sadaka ya shukurani. Hata mimi mwenyewe ninayo shukurani kwa Yesu, kwa sababu walionipangia maadui yalikuwa ni mabaya, lakini Mungu amenivusha pamoja na wewe umevuka. Lazima tumshukuru Yesu kwa pamoja. Hautaki kuitika, lazima kuna mahali umekwama. Na ibada hiyo ya tarehe 27 tunawaalika wote walio mikoa yote ya Tanzania katika mkesha wa chuma hunoa chuma. Vyuma vimenolewa tayari. Lazima tuje tumshukuru Yesu hapa. Mwezi wa 6 Yesu ametuvusha na mauti, ametuepusha na mabaya, ametuepusha na hatari, ametuepusha na aibu alizokuwa amezipanga maadui. Aibu zao zimewarudia wenyewe. Na sisi tukinyanyuka kutoka mwezi wa 6 ni mpaka wa 12, hakuna kusimama njiani, hakuna kukwamishwa njiani, hakuna kuzuiliwa njiani, moja kwa moja mpaka mwisho wa mwaka. Yesu atakufurahisha. Unaelewa ama uelewi? Sema ameni na ubarikiwe sana.